Huu Sheikh Hassan Alhaj Sheikh Idrisa Abdulmuhsin Kitumba, kadhi wa mkoa huu, pia atamkaribu Sheikh wa mkoa aje kumalizia mawaidha inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyil kiram sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani zilizo njema, Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano, yeye pekee mwenye kuhitajiwa na viumbe vyote duniani. Mwenyezi Mungu mzuri, mwenye huruma na mapenzi kwa waja wake, na kwa uzuri wake na mapenzi ni kumtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa nabii wa kwanza na wa mwisho na kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kumpa na kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho chini ya mwongozo unaotumika dunia nzima hivi sasa. Hayo yote ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu huyo aziteremshe rehema na amani kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na sahaba zake na waliokuwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutanguliza niliyoyatanguliza, nafasi yangu nzuri kweli, kwa sababu ni nafasi ya kumkaribisha kiongozi wetu wa mkoa. Lakini kabla sijamkaribisha, nitoe shukurani na mimi pia za dhati kwa uongozi wote uliohudhuria hapa, viongozi wa hali ya juu, pia na kutoa shukurani kwa walimu na wazee na madarisi ambazo leo zimehudhuria kwa nidhamu kubwa sana. Kuna mnong'ono mdogo, si kawaida. Nimewashukuru sana na kumwomba Mwenyezi Mungu awape mafanikio mazuri katika elimu yenu. Pia nashukuru akina mama wa madarisi ya hapa Mitambo kwa ushujaa wao waliokuwa nao kwa muda mrefu wa miaka. Tumekwenda tunapanda panda katika hadhara hii, lakini wanaoshikana wakuu sana ni akina mama. Tumepanda panda panda mpaka tumefika katika hali ya kuwa hadhara leo imekuwa katika sura hii. Wakina mama ninawashukuru sana na kumwomba Mwenyezi Mungu awapeni mafanikio mazuri katika biashara zenu. Pia nimshukuru msimamizi mkuu wa maeneo haya Sheikh Njelekela. Sheikh Njelekela, nimekushukuru kwa usimamizi wako mzuri uliosimamia maeneo haya na kuwa na waumini wa hapa bega kwa bega kwa mengi ambayo ulikuwa ukiyafanya na namna ambavyo walivyokuthamini, na wewe hukuwapuuza, ukawashika vizuri na kuwa nao mpaka leo. Nakushukuru sana na kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema na mafanikio mazuri katika shughuli zako. Sheikh Njelekela, umepata utukufu mkubwa Na huu ni Mwenyezi Mungu huwa anatoa kwa yule anayemtaka. Umetupa sifa kubwa pia hapa Kigoma kwetu, Kigoma Ujiji, kwa namna ambayo uliokuwa nayo kwa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka unayafanya mambo ambayo mtu tu anaweza akaona ni haiwezekani, kumbe inawezekana. Umekwenda Maka, no, haiwezekani, hainawezekana. Siku moja tuko na kadhi mkuu anaeleza habari za utukufu wa mtu jinsi ambavyo alivyo. Basi nilipozipata zile habari akasema, kumbe sisi tunaye walii wetu kule Kigoma.
Salu ala nabi.
Alitueleza, tuko katika darasa lake tunasikiliza, anasema siku moja huyo shekhe yuko msikitini pale anaswali, kishamaliza kuswali asubuhi anatoka anakwenda. Siku moja muadhana anayeadhini katika ule msikiti akaona shekhe huyu anakwenda wapi? Basi alipokuwa ametoka naye akaja anamfuata nyuma, anamfuata anakwenda, ghafla tu akajikuta wametokea katika mji wa Maka. Yule amejikuta yuko Maka, lakini alikuwa yuko nyuma ya yule shekhe, hakuachana naye kwa hatua za mbali. Alikuwa anakuwa anakanyaga pale, ndio anakanyaga hapo. Jikuta amefika Maka, amefika pale katika Kaaba wanatufu na hivi, akabaki anasangaa sangaa. Alipobaki anasangaa sangaa, yule shekhe akaondoka. Alipoondoka, namna ya kurudi ikashindikana. Swala ala nabi. Watu kule wanabaki wanatafuta muadhi, haonekani. Siku ya pili yake shekhe hivyo hivyo akafanya safari yake akaenda. Alipokwenda na kuona akamuona. Sasa alipomuona basi ikabidi tu anamzia. Alipomaliza kufanya akaanza kutoka shekhe naye akatoka, akaja moja kwa moja mpaka akajikuta wamefika mahala pao. Alipofika mahala pao akamwambia, usio unafanya mchezo na waja wa Mwenyezi Mungu, usifanye mchezo, siku nyingine unaweza kupata madhara makubwa. Kwa hiyo nilifanya mimi kurudi kule kwa ajili ya kuja kukunasua, maana usingerudi wewe huko. Usifanye mchezo na waja wa Mwenyezi Mungu, ukaona wanafanya ni utani na hivi. Hapana, ukitaka kulifanya jambo lifuatilie jinsi ambavyo ilivyo. Niliposikia hizo habari nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo nikushukuru sana Sheikh Jaitena na waumini wa hapo walikushika pamoja, kama walikuwa wanaona, kama walikuwa hawaoni, sasa waone kwamba walikuwa wamemshika mtu ambaye ana nafasi kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya shukrani hizo, nimshukuru na mimi Sheikh Kidaha, tangu hadhara hizi zimeanza katika sehemu hii hakunibakisha nyuma hata siku moja. Iwe hadhara ya ndoa, iwe hadhara ya nini, alionyesha mapenzi makuu ya dini ya Kiislamu. Maana sina chochote, sina nini wala nini sina, lakini alionyesha mapenzi tu ya kuwa kwamba na huyu ni mmoja katika viongozi wetu. Nikushukuru sana kwa mshikamano wako wewe pamoja ulivyoshikamana wewe na waumini waliokuwa nyuma yako ndio wakashikamana na sisi. Kwa hivyo wote tumekuwa pamoja katika masuala ya dini, na washukuruni na kumwomba Mwenyezi Mungu awapeni mshikamano wenu huu uendelee pamoja. Ndugu zangu, mwisho wa nasaha zangu ni kumkaribisha Sheikh ili sasa naye sasa aogelee. Sisi tulikuwa tunatoa zile habari, lakini Waislamu jueni kwamba katika mji huu wa Ujiji, nimezungumza kwenye hadhara, Kuna siri, nilizungumza hivyo, kuna siri kwenye hadhara kule kwa Sheikh Kabeke kule, nilizungumza hivyo hivyo. Hii ilikuwa ni wa mwisho hivi. Kuna siri iliyopo katika wale ambao walioachwa na mashehe zetu, kuna siri, nilizungumza hivyo. Mashehe zetu wameondoka, wamewaacha watoto wao. Watoto wao walioachwa walikaa vikao vyao vya kidini baada ya wazee kusema yes, ndio mashehe. Hivyo vitabu vyenu vinasema huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Sasa leo mtatuambia kama ni kweli au sio kweli. Kalima hiyo ikaingia kwa mashehe hao walioachwa na wazee wao, wakaona hawana kwa kupenya, maana utaipenya Qur'an, utapenya hadithi za haiwezekani. Ikabidi vikao vikaliki, ndio kasema kuna siri kubwa iliyopatikana baada ya kuwa mashehe wenyewe wazee wetu walikuwepo watu wenye fedha wao kutoka Dar es Salaam, wanani walikuja, lakini hali ya mji ilikuwa tikisika. Lakini leo tazama mji unavyopendeza, na ndio maana nyewe mnapata nafasi huko. Kwa hivyo mkija mtusisitize sana jamani, kama mlioshika msikate, na si ndio maana tunapanda juu kwa mshikamano ulioko hapa. Misikiti imejengwa hapa kama nini, tulikuwa tunahangaika huu msikiti tulichangia mpaka mwisho wake tunaanza kwenda hapa, huu hapa. Mimi nilikuwa nakuja kila mwaka hapa kwenye nani msikiti huu, lakini kwa sababu ya umoja ulipatikana msikiti huu hapa na swala ya Ijumaa inaswaliwa. Ukienda pale unakuta kuna msikiti hapa hapa juu, kuna msikiti mzuri. Ukienda hapo kuna msikiti mzuri. Kwa faida yani ya huyo mshikamano. Ndio nikasema kuna siri katika hawa watoto wa shehe wa shehe walioachwa. Kuna watu wa Mungu na walii wa Mungu. Sheikh, karibu uzungumze nao.